Yes, tuko na msanii Juma Jux, mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri, ambao wamedumu kwa muda mrefu, lakini pia napo watanashati, good looking. Naweza nikataja sifa nyingi sana za Juma Jux, lakini leo hatuko hapa kwa ajili ya hiyo. Juma Jux bana, muda mrefu sana hajafanya show Tanzania, sio kwa Tanzania. Mungu baba we. Da, hajafanya show muda mrefu sana. Na this time around bana, alikuwepo Kigamboni na alifanya performance yake nzuri sana. Lakini mwisho wa siku, baada ya experience yake hii ya kufanya show, tukataka kumuuliza kujua performance yake ameonaje, kwa sababu it have been a minute hatuja kuona kwenye jukwaa lolote hapa jijini Dar es Salaam. Juma,
Dai bwana, show kama hii more than even 7 years kitambo. Ishaikuja kwenye appearance siku moja tu hapa, kuna sehemu moja ilikuwa walinibook kama appearance, lakini kwa show kama show miaka mingi sana. Na nimefurahi mapokezi ya watu walikuwa ni nini, yani kutokana tu na mazingira, lakini kwa natamani nishuke kwa stage kwa sababu vibe ilikuwa kubwa sana.
Kabisa. Sawa. Oh. Sawa. Unazungumzaje maendeleo ya Kigamboni mara ya mwisho ulivyokuja na sasa hivi?
Kiukweli miundombinu iko vizuri sana. Unajua hata wakati natoka nyumbani nilikuwa naambia tuwai kidogo kutokana labda na zamani Kigamboni ambayo tumeizoea, unajua. Lakini nadhani tumetumia dakika kama 15, mimi nakaa Mbezi. Tumetumia dakika 15 kama sio 20 hadi kufika hapa. Barabara tumepita darajani, yani safi kabisa. Kwa hiyo naweza kuipongeza sana serikali kwa kuendelea kufanya vitu vinakuwa vyepesi. Unajua miundombinu ikiwa mizuri hata kazi zinaenda pia. Na pia nampongeza pia Mheshimiwa Halima dada yetu, ni kijana lakini anajua na ni vizuri kwa sababu yeye anajua vitu gani vinavyohitajika. Future ni youth, vijana ndio future ya mbele. Au sio? Leo tumekuja kuweka hapo kwa sababu yake, burudani, wasanii wote, watu wanafurahi. Mnaona hadi sasa hivi usiku, lakini bado watu wapo, afu amani ipo. So ni kitu kizuri sana. Yeah, nampongeza sana.
Sawa.
wanasemaga mganga ajigangi. Inawezekana ukawa unaimba sana mambo ya mahusiano, lakini na wewe kupiga kushoto, kila kitu kinawezekana. Sasa bana, Nick Mills ambaye ni reporter wetu alipokuwa pale upande wa Kigamboni, ambapo pia napo alikuwa anapiga story na Juma Jux, ataka kumuuliza kuhusiana na mambo ya mahusiano yake. Tunajua what's happening kwenye upande wa mahusiano yake, kwa sababu kuna interviews alishazisema kwamba bwana, inawezekana mimi na yule hatuko sijui, lakini kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kuonana naye, reporter wetu Nick Mills akamuuliza, he jamani, huyo Juma alichomfanyia Nick Mills vibaya hivyo, hebu tuende tukaone.
Jux sasa hivi akitaka kuwa na mpenzi anazingatia vitu gani?
Bro, hiyo sio leo hiyo. Hiyo tuachane nayo.
Naumia Vanessa Mdee, ukienda nitaumia. Yeah.
Hiyo tuongelee leo, leo tunamwongelea mheshimiwa, tunaongelea show yetu ya Kigamboni, tunaongelea Mwenge. Hivyo vitu vingine next time, au sio?
Huwezi kusema mahusiano yako sasa hivi.
No, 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 sasa hivi hatuongei.
Ooh, yeah. Sikufuata ulivyotaka we, ukupenda tugombane.
Ushapata mpenzi mpya mwingine Jux?
No comments, my brother.
Eh bana, Jux hataki kuzungumzia mahusiano yake hapa kufungia vioo. It's so good. Bado tupo Kigamboni na tumekuja kwa sababu ya Mheshimiwa Halima kwenye Mwenge. Kwa hiyo Jux katufungia vioo. Katufungia vioo lakini so good.
Ndugu yangu Juma, sio vizuri, unajua ulichomfanyia Nick Mills, sio vizuri hivyo. Unajua wakati mwingine vitu tunasema tu, sasa wewe kumpandishia kiondo nini vile vibaya hivyo. Anyways, ni hayo tu kupitia 255 Local News. Mchaga ngoma pange nasa kakofi. Anyways, tunaelekea kwenye upande wa Connect International. Kuna nini leo?
Refresh.